Sioshwi dhambi zangu bila. Tena tuseme kwa nguvu, sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu, damu iliyo na thamani sana kwetu, ambayo ina bei, ambayo iliyotukomboa. Tuimbe kwa sababu ya furaha tulio nayo. So sioshwi dhambi zangu, sema bila damu yake
Bila damu yake Yesu,
hapendezewi Mungu, bila damu yake
bila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
hakuna kabisa ya kututa. Ndio unaweza kupiga makofi. Bila damu yake la kunisafi
Safi sina ila damu yake Yesu.
ila damu yake na la udhuru tena, ila damu yake hakuna
Tena ila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
laku ila damu yake na sipati patanishwa bila damu yake
Patanishwa bila damu yake Yesu,
hukumu yanitisha bila ilmu yake hakuna
yanitisha bila damu yake Yesu, hakuna kabisa
kabisa
dawa ya makosa ya kututakasa, bila damu yake Yesu.
kututakasa bila sema
Sipati tumaini bila damu yake Yesu.
sipati tumaini wema wala
Amani bila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu, ila damu yake Yesu, bila damu yake Yesu, bila damu yake Yesu.
bila hakuna kututaka bila sema bila hiyo damu, bila damu yake, bila hiyo damu, bila damu yake ye. Mara nyingine, bila hiyo, bila damu yake Yesu. Mpe Bwana makofi. Alright, mchungaji karibu. Asante, tunaweza kuketi.
Asante sana Steve Njeru na Joseph Mathe kwa kutuongoza kwa kipindi hicho. Nafasi hii inafuata, tunataka kumkaribisha tena Sam Wambugu. Asante sana, tumpe makofi, alifanya kazi nzuri. And also we are inviting you, calling you Pastor Lamb to come and also teach us once more. Thank you. Tuwapongeze kwa makofi.
I want to talk to you for a few moments today about trust.
Nataka kuwazungumzia kuhusu uaminifu.
To trust means we have confidence, faith, and rest.
Uaminifu ni kumaanisha kwamba tuko na kupumzika. Repeat the words.
Excuse me.
Samahani.
Wow. Okay.
Anasema samahani.
That's a first. There are multiple ways to build trust with people,
Kuna njia tofauti za kutengeneza uaminifu au kuaminiana katika mahusiano
which usually takes a long time.
ambayo mara nyingi inachukua muda mrefu.
There are multiple ways to shatter trust,
Kuna njia ambazo zinazozuia watu kuaminiana
which can be lost in an instant.
ambaye tunaweza poteza kwa uwepesi sana.
There are people in our churches
Kuna watu katika kanisa zetu ambao wanatuamini.
who trust us. It takes time to build trust.
Inachukua muda mrefu kwa watu kutuamini.
Trust can be rebuilt.
Unaweza kujenga uaminifu ambao ulikuwa umepotea,
However, with repeated
lakini kwa kurudia
infractions,
sana kurekebisha makosa ambayo yalikuwa yametokea,
the relationship
mahusiano kama hayo
dissolves and then eventually it's over.
mnakuwa mmekosana, alafu inakuwa sasa hamna uhusiano tena.
So what was a sacred trust is now a shattered memory of regret.
Kwa hiyo mahusiano ambayo yalikuwa mazuri inakuwa sasa ni majuto tena,
And the pain associated with distrust
na uchungu ambao unahusiana na kutoaminiana
didn't have to be that way.
haikuwa iwe hivyo.
But unfortunately, there are pastors
Lakini kwa bahati mbaya kuna wachungaji
who say things,
wanasema maneno, wanafanya mambo, kuna matendo ambayo wanafanya kwa njia fulani,
do things, act a certain way that causes trust to be gone.
wanafanya imani katika wachungaji ipotee.
There is trust when
Kuna kufanya vitu ambavyo vinaleta imani kwa wachungaji.
a man or woman get married,
Kwa mfano, mume na mke wanaoana,
someone makes a promise,
wanatoa ahadi mmoja kwa mwingine.
a pastor or church leader shepherds the church.
Mchungaji anaongoza kanisa lake.
Without trust, there is no relationship.
Bila watu kukuamini kutakuwa hakuna uhusiano mzuri.
The Apostle Paul wrote a letter to the church in Corinth,
Paulo akaandikia Wakorintho barua
and he centered around his talk in that section about being a faithful pastor.
na akawa anawahimiza wachungaji wawe waaminifu ama wakuwe wachungaji waaminifu.
Let's read 1 Corinthians 9:17.
Tusome Wakorintho wa kwanza 9:17. Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili.
God has given each of us a sacred trust.
Mungu anategemea ama anahitaji kila mtu awe mwaminifu.
You pastor a church of 10 people
Labda wewe ni mchungaji wa washiriki 10 au watu 100.
or 100 people. God has given you, given me a sacred trust.
Mungu anahitaji uwe mwaminifu.
We say in our pastors' meetings,
Tunasema katika mikutano ya wachungaji,
don't preach better than you live.
usihubiri bora kuliko unavyoishi.
Don't preach holiness and yet live an unholy life.
Usihubiri kutii alafu wewe maisha yako ni ya kutotii.
Don't preach on the authority of God's word,
Usifunze kwamba neno la Mungu ndio lina nguvu kuu,
yet it's not authoritative in your life.
lakini hilo neno la Mungu halikuongozi wewe.
Don't preach on integrity
Usifunze watu kwamba wewe ni msafi,
and have no integrity.
lakini wewe mwenyewe unakuwa sio msafi.
The ministry from God
Huduma kutoka kwa Mungu kwa watu wake
to his people is a sacred trust.
ni kitu ambacho kinahitaji uaminifu katika mahusiano.
Do you see it that way?
Je, wewe unaiona hivyo?
Do you see it as a privilege to serve in your church?
Unaiona kama heshima kubwa kuhudumu katika kanisa lako?
Do you see it as an honor?
Unaiona kama jambo la kuheshimika sana kupewa nafasi ya kuhudumu katika kanisa?
Effective pastors do this.
Wachungaji ambao ni bora hufanya hivi.
They come to church on Sunday.
Wanakuja kanisani Jumapili,
And they do not say,
Na hawasemi
the people are here for me.
kwamba hawa washiriki wako hapa juu yangu mimi.
I believe Pastor Seth mentioned that yesterday.
Nafikiri mchungaji Seth alisema hivyo jana.
But we come to church
Lakini tunakuja kanisani
and say, I am here to serve the people.
na kusema kwamba niko hapa kuwahudumia hawa watu.
Here are some thoughts about the ministry
Kuna mawazo kidogo ningependa kumuyasikie
and the preaching of God's word to his people.
kuhusu huduma na kuhubiri neno la Mungu kwa watu wake.
The truth of Scripture
Ukweli wa neno la Mungu
is always more important than the one delivering the message.
kila wakati neno la Mungu lina umuhimu zaidi kuliko yule ambaye analinena.
God used a donkey.
Mungu kuna wakati alitumia punda,
He might use me.
labda anaweza kukutumia wewe.
The ministry of integrity will influence
Huduma ya uaminifu itaweza kuwafanya wengine
generations to come.
labda vizazi vijavyo,
And the pastor and church leader and missionary
na labda mchungaji au mishonari wa kanisa
have been given a pattern from the Bible
wamepewa maelekezo kutoka kwa neno la Mungu
to follow the rest of their lives.
kufuata katika maisha yao yote.
It's a sacred trust
Ni kwamba tuwe waaminifu,
that when followed with passion
kwamba tukifata kwa moyo wote
will feed the flock of God
itatusaidia kuwalisha kondoo wa Mungu
a healthy meal on Sundays
chakula ambacho kinatosheleza Jumapili,
to fulfill God's call
ili kuweza kufuata mwito wa Mungu
by grace and bring glory to God.
kwa neema yake na kuleta utukufu kwake Mungu.
And so a minister in ministry of integrity
Na katika huduma hii ambayo inahitaji tuwe waaminifu,
is never an accident,
si kwa bahati mbaya,
but it's designed by purpose.
lakini imewekwa kwa sababu fulani maalum.
Let me give you four things.
Nataka nikupe mawazo manne
A sacred trust of ministry requires
kwamba ukiwa mwaminifu katika huduma inahitaji mambo haya:
continuing ministry despite suffering.
uendelee kwa huduma japokuwa kuna mateso.
Let's read 1 Thessalonians chapter 2, verses 1 and 2.
Tusome Wathesalonike 1, 2, 1 na 2. Maana ninyi wenyewe ndugu mwakujua kuingia kwetu kwenu ya kwamba hakukuwa bure. 2. Lakini tukiisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri, kama mjuavyo, katika Filipi, twalithubutu katika Mungu kuinena injili ya Mungu kwenu kwa kuishindania sana.
Something happened in Philippi that caused Paul to write about suffering.
Kuna jambo lilitokea na akataka kuzungumzia kuhusu wachungaji kupitia katika kipindi cha mateso.
If I were talking to Paul today, I would go, what happened?
Kama ningekuwa nazungumza Paulo na Paulo leo, ningemuuliza ni nini kilitendeka.
And he said their visit had a purpose to it.
Na anasema kwamba kufika kwao huko kulikuwa na sababu maalum.
They preached the gospel there,
Walihubiri injili huko,
and they were treated badly.
lakini walivyopokelewa ilikuwa ni vibaya.
Some of you have been treated badly.
Labda nyinyi mumetendwa vibaya mkienda kueneza injili.
Not everyone wants to hear the gospel.
Si kila mtu angependa kusikiza injili.
There's some villages that don't want to hear the gospel.
Kuna vijiji hawataki kusikia swala la injili.
My last visit in Kenya,
Wakati mwisho, wakati alitembea huku nchini mwisho,
I heard stories from other pastors,
alisikia hadithi kutoka wachungaji.
and they had some of their ear missing.
Na kuna wengine hata walikatwa masikio.
They had scars in their face.
Kuna wengine hata walikuwa wameumia uso kwa kupigwa.
And we asked them what happened.
Na tukawauliza, je, ni nini kilifanyika?
And some of them had come from Islam,
Na kuna wengine walikuwa wameenda kwa maeneo ambayo kuna Waislamu
had come to Christ,
na walikuwa wameenda kueneza injili.
and they were pastoring churches, but they were beaten.
Lakini japo wao walikuwa wachungaji, walipoenda sehemu hizi walipigwa.
Paul talked a lot about that in the Bible.
Paulo alizungumzia hili sana kwa Biblia.
He said they were beaten badly.
Anasema kwamba walienda kueneza Injili, lakini badala ya watu kuwapokea wakapigwa vibaya.
What would the ministry team do next in Paul's life? What would Paul and others do next?
Je, wale ambao walikuwa na Paulo wangefaa kufanya nini baada ya kujua hili?
Would they quit?
Je, wangekata tamaa?
He said that God gave them courage
Anasema kwamba Mungu aliwapa ukakamavu
to declare the good news to you boldly,
kueneza Injili bila kujali mazingira.
in spite of great opposition.
Haijalishi kama kwamba watu wanakuwa hawataki kusikiza neno.
I don't believe there are any places on earth where it's easy to be in ministry.
Siamini kwamba duniani kuna sehemu yoyote ambayo huduma itakuwa rahisi kila wakati.
What if you get ridiculed?
Kwamba je, watu wakikukejeli?
What if you suffer?
Je, ukipitia mateso?
Would we declare God's word boldly?
Tutaweza kuendelea kuwa wakakamavu kueneza Injili?
I don't know all of your stories,
Sijui historia zenu kuhusu shida ambazo mnapitia katika hii kazi ya Bwana.
but through Pastor Onesimus,
Lakini kwa kupitia mchungaji Onesimus
he has said that many of you serve in dangerous places.
amenieleza kwamba mnapitia changamoto nyingi sana kwenye huduma.
How I admire your courage.
Ninapendezwa sana na ukakamavu wenu.
Thank you for being faithful.
Asanteni kwa kuwa waaminifu.
Thank you for acting like the Apostle Paul.
Asanteni kwa kuwa kama Paulo.
The sacred trust of ministry requires
Uaminifu katika huduma inahitaji
continuing ministry despite suffering.
kuendelea ijapokuwa mazingira yanaonekana yenye shida nyingi.
We were talking with some brothers the other night,
Juzi jana usiku tulikuwa tunazungumza na ndugu kadha,
and we, Pastor Seth and I, couldn't even talk about levels of suffering that we have in America.
na hata mimi sikupata nafasi ya kujieleza tukiwa na mchungaji Seth kuhusu tunayopitia kule Amerika.
Most Americans would say, we're glad.
Wengi kule kwetu wangesema wanafurahia,
But I've been with some Chinese believers
lakini amekuwa na watu kutoka China ambao ni waamini
who would say it's an honor to suffer for Christ.
kwamba ambao wanaweza sema kwamba ni heshima kubwa kupitia katika mateso katika Kristo.
And in fact, the church grows when there's persecution.
Anasema kwamba kanisa hata linakuwa wakati linaingiliwa zaidi.
So secondly, the sacred trust of ministry requires
So jambo la pili ambalo uaminifu katika huduma inahitaji
continuing ministry with inner integrity.
kwamba kuendelea katika huduma kwa uaminifu ama kwa kutii wewe kibinafsi.
Let's read 1 Thessalonians 2, verse 3.
Tusome wa Thesalonike wa pili mlango wa 3. Kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila. Kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila.
In the first century, the Roman Empire,
Hapo zamani katika Roma,
which included Thessalonica, Greece,
ambapo Thessalonika na Greece walikuwa pale,
had a lot of speakers who would go from place to place to place.
kulikuwa na wanenaji wengi ambao wangetembea kutoka sehemu moja hadi nyingine.
And these speakers were impressing people.
Na hawa watu walikuwa wanawafurahisha watu,
And they wanted to impress people to gain an audience with the people,
na walikuwa wanataka watu wawakubali sana
to gain wealth, food, and sexual favor.
ili waweze kupata mali au chakula au mambo mengine ya kimwili.
And so they started to manipulate people.
Na wakawa wengine ni wadanganyifu na wanaweza kuwadanganya watu.
Do you understand that word manipulation?
Je, mnaelewa njia ambayo watu wachungaji ama wanaweza kudanganya watu?
They wanted to use people.
Walikuwa wanataka kuwatumia watu vibaya.
And unfortunately, there are men in ministry that do that.
Na ni kwa bahati mbaya sana tuko na watu ambao wanatumia Injili kwa namna hiyo,
They will manipulate to get money.
kwamba watatumia neno la Mungu kupata au kujinufaisha wenyewe.
If you're taking notes, write this phrase down.
Kama unaandika basi andika maneno haya.
Don't try to impress people,
Usijaribu kuwafurahisha watu,
impact people.
jaribu kuwabadilisha watu kwa kutumia neno la Mungu.
I'll say it again, don't try to impress people.
Usiwafurahishe watu,
Impact people.
wabadilishe kwa neno la Mungu.
Impact them with the gospel.
Wabadilishe kwa Injili.
Impact them with a godly example.
Wabadilishe kwa mienendo yako.
Impact them because you're a man of prayer.
Wabadilishe kwa maombi.
Impact them because you love lost people.
Wabadilishe kwa kuwa unapenda waliopotea warudi kumjua Mungu.
Impact them because you're faithful.
Wabadilishe kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
Impact them because you're faithful when it's not easy to be faithful.
Wabadilishe kwa kuwa wewe ni mwaminifu hata wakati si rahisi kuwa mwaminifu.
You show up
Unatokea hata kama unatokea na unafanya jambo ambalo linampendeza Mungu japokuwa mazingira ni magumu.
and you do the right thing. Because one day you put away childish things.
Kwa sababu siku moja uliamua kuacha mambo ya utotoni.
And there's not a baby pastoring the church.
Na wewe sio mchungaji mtoto.
There's a man of God pastoring the church.
Wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unaongoza kanisa lako.
People who manipulate think me,
Watu ambao ni wadanganyifu wanafikiri wakati wote kuhusu wao wenyewe na watakavyonufaika wao wenyewe.
and they're takers.
Na wao ni watu wanapenda sana kuchukua.
People that motivate
Sio watu ambao wana kuinua watu juu na kuwahimiza.
think we,
Watu ambao wanapenda kuhimiza wanapenda kufikiria kuhusu sisi wote, si wao wenyewe binafsi.
and they're givers.
Na wao ni watu ambao wanapenda kutoa sana.
That's why Paul distinguished and distanced himself from people like that.
Na ndio maana Paulo akapenda sana kujiweka mbali na kujitofautisha na kwa watu wadanganyifu kama hawa.
Persecuting Paul didn't work, which made his preaching
Kujaribu kumuingilia Paulo haikumzuia yeye kueneza Injili.
free from deceptiveness, deception.
Kwamba hakujali udanganyifu wa watu.
He did not have impure motives.
Yeye alikuwa na nia safi.
He didn't trick people.
Yeye hakutumia udanganyifu kwa washiriki wa kanisa.
The word trick there means a fish hook.
Anasema kwamba kuna mfano ambao kama ile ndoa ya kushika samaki,
And it's like I live one way,
na ni kwamba labda unaweza kuwa unaishi kwa njia moja,
but on the inside I'm different.
lakini kwa nje unaonekana ni umeokoka, lakini kwa ndani wewe ni mwenye dhambi.
So for this brother here,
Kwa mfano kwa ndugu huyu hapa,
if I want to manipulate him
kama angetaka kunidanganya kwa urahisi na aweze hata kufanikiwa kunidanganya,
and deceive him, I will say things that will do that.
atatumia maneno yake mazuri kunidanganya.
And I may think I want to get some money from him.
Na labda hata anataka kuchukua pesa na mali kutoka kwangu.
I want him to do something for me.
Labda kuna kitu angependa mimi nimfanyie.
Instead of me giving to him,
Baada ya yeye kunipa mimi, yeye anavyotaka kila wakati ni kuchukua kutoka kwa watu.
I want to take from him. Don't be a man of God that takes from people.
Usiwe mchungaji ambaye anapenda kuchukua kwa watu kila wakati.
Be a man of God who gives to people.
Kuwa mtumishi wa Mungu ambaye unapeana kwa mara nyingi.
Don't look at your church family
Usiangalia katika familia yako ya kanisa
and say, what will you do for me?
na kuwauliza ni nini mtanifanyia mimi.
Let me rephrase that.
Wacha nibadilishe mtazamo wa maneno hayo.
I don't want to act a way
Sitaki kukuwa na tabia ambayo inaonekana
that I take from you.
kwamba mimi ni mtu napenda kuchukua kwa kila mtu.
Godly men don't do that.
Mtu ambaye ni mtu wa Mungu hafanyi hivyo.
Let's read 2 Corinthians chapter 1 and verse 12.
Tusome Wakorintho wa pili 1 mstari wa 12. Kwa maana kujisifu kwetu ni huku, ushuhuda wa dhamiri yetu, ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo utokao kwa Mungu, si kwa hekima ya mwili, bali kwa neema ya Mungu, tulienenda katika dunia na hasa kwenu ninyi.
Paul said he has lived with God-given holiness
Paulo anasema ameishi kwa uwezo wa Mungu kuwa mtakatifu,
and sincerity in all our dealings.
na akakuwa jaribu kuwa msafi wa moyo katika matendo yake na mahusiano yake na watu.
Do the people in your church
Je, watu wa kanisa lako
know that you are a man of truth.
Wanajua, je, wewe ni mtu wa ukweli?
You don't say one thing to him
Kwamba husemi jambo moja kwa mtu fulani,
and another thing to Pastor Seth.
lakini kwa mtu tofauti unabadilisha yale maneno kuwa tofauti.
Manipulation
Uongo au udanganyifu
is another form of lying.
ni njia nyingine ya kudanganya.
The sacred trust of ministry requires continuing ministry despite suffering.
Tunahitajika kuendelea na huduma japo kuna ugumu wake au kuna matatizo au mateso katika huduma.
Secondly, continuing ministry with inner integrity
Jambo la pili, tuendelee kwa kuwa waadilifu
and continuing ministry with a singular purpose.
na tuendelee
One purpose.
kwa sababu moja, kwa lengo moja.
Let's read 1 Thessalonians 2:4.
Tusome Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 4. Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 4. Bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu uwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu.
Paul said we speak as messengers
Paulo anasema tunazungumza kama watu ambao wametumwa,
approved by God.
ambao Mungu amewapa kibali,
If you have your Bible or your notes, write that little phrase, approved by God,
kwamba tumepewa kibali na Mungu
and then entrusted with the good news.
na tumeaminiwa na Injili.
It's a humbling thing to stand in the pulpit with this book
Ni jambo la heshima sana kusimama kwa madhabahu na hiki kitabu Biblia
and to preach the Word of God.
na kuhubiri neno la Mungu. Ni jambo la heshima sana.
It is an honor.
Ni heshima kubwa Mungu ametupa sana kulitumia neno lake.
And so what's the one purpose?
Je, ni lengo gani ambalo tuko nalo ambalo ni la umoja?
To honor God.
Kumheshimu Mungu kwa yote tunayofanya.
God calls, He equips, He sustains,
Mungu anaita, anatuwezesha, na ndio ambaye atakuwa nasi kwa wakati wote.
He comforts, He guides,
Yeye ndio ambaye anaweza tupa,
directs,
anatuongoza,
and He rewards those who are committed
na yeye mwenyewe ndio anatupa thawabu ambao tumekuwa waaminifu,
to a ministry of sacred trust.
kwa kuwa tumeenenda kwa uaminifu.
So because of the single-minded intensity,
Kwa kuwa tuna lengo moja,
the messages are for the glory of God
ujumbe ni kwa utukufu wake Mungu
and not for the glory of people.
na sio kwa utukufu wetu au kwa watu.
How do you know the difference?
Je, unajuaje tofauti ya utukufu wa Mungu na kujitukuza sisi au kuwatukuza watu?
A pastor who can slide closer to manipulation
Mchungaji ambaye anapenda kutumia njia za udanganyifu,
wants the approval of people.
anapenda wakati watu wanamkubali na kumuinua na kumsifu.
Did you like my message?
Je, ulifurahia mahubiri yangu?
Isn't it amazing?
Haukusikia kama nilihubiri vizuri?
Aren't you glad to have me as your pastor?
Haushukuru kwamba mimi ndio mchungaji wa kanisa hili?
No.
La, haipendezi.
To the glory of God.
Ni kwa utukufu wake Mungu, si kwa utukufu wetu sisi.
A sacred trust in ministry can look like this.
Inaweza onekana hivi.
Don't tell me what I want to hear.
Msiniambie kitu ambacho nataka kusikia.
Tell me what God's word says.
Tunafaa kuambia watu ni nini Mungu anasema, si mambo ambayo wanataka kusikia wao.
Don't tell me how good I am.
Usieleze mtu jinsi gani yako mzuri,
Tell me how great God is.
nieleze ni jinsi gani Mungu alivyo mkuu.
Don't tell me how to be accepted by the culture.
Usijaribu kutaka kukubaliwa na utamaduni,
Tell me how to live in the culture as a disciple of Christ.
lakini jifunze kuishi katika utamaduni ukimtetea Mungu na mambo ya mbinguni.
Don't appeal to my sinful flesh.
Usijaribu kufurahisha watu ambao wanatembea kwa mwili,
Grip my heart with a word
lakini wafikie mioyo yao na neno la Mungu
from the Holy Spirit.
kwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
Notice the order Paul used in verse 4.
Hebu angalia Paulo anavyoeleza katika mstari wa 4.
That's 1 Thessalonians 2:4.
Katika Thesalonike 1:2 Na nne, vitu vinne.
Three things. He said, I'm approved by God,
Anasema nimepewa kibali kwa Mungu
entrusted with the Word of God
kwa amana ya Injili,
for God's approval. For God's approval.
kwa Mungu anavyokubali, kwa jambo linalompendeza Mungu.
So with all the deception
Kwa hiyo kwa kutumia udanganyifu wowote
and all the financial grabbing from people
na labda hata kuchukua pesa kwa watu kwa njia za udanganyifu
and all the sexual sins
na labda hata dhambi za mwili,
and all the deceit,
na kwa kutumia mambo yoyote ambayo ni ya njia za kando,
what would keep us as pastors,
ni nini kitatuzuia sisi kama wachungaji
the fear of misappropriating, or that may be a different word.
labda uoga wa kutumia pesa vibaya?
Oh, God, okay. What would cause us to fear not being faithful to God?
Ni nini kinaweza tuzuia tukue na, ni nini kinaweza fanya tuwe na uoga wa kutomtii Mungu?
From verse 4,
Kwa mstari huo wa 4.
some translations say this: He alone examines the motives of our heart.
Ni yeye pekee yake anajua nia ya mioyo yetu. Ni Mungu pekee anajua nia ya mioyo yetu.
Someday we'll stand before the living God.
Kuna siku tutasimama mbele za Mungu,
And how wonderful it will be
na itakuwa ni siku ambayo itakuwa kuu sana
to hear that we've been faithful to him.
kusikia kwamba kuna wengi watakuwa waaminifu mbele za Mungu,
And we didn't have manipulation
kwamba hatukutumia njia za udanganyifu au njia za tamaa,
or greed, no cover-up,
au hatukujaribu kuficha uovu, hatukuwa na unafiki,
no hypocrisy, and no polishing of ourselves to look good in front of people.
na hatukutaka kujipendekeza kwa watu au kutaka kujionyesha kwamba sisi ni wazuri mbele za watu.
He alone examines our heart.
Ni Mungu pekee anajua mioyo yetu.
The fourth principle of this type of ministry
Msingi wa nne katika huduma
is continuing ministry with external integrity.
ni kufanya huduma kwa muonekano wa nje ambao unakubaliana na Biblia.
There's the internal integrity
Kuna swala ambalo halionekani la moyo, unakuwa mwaminifu kwa moyo kwa ndani,
that now happens on the outside of my life.
lakini sasa tunazungumza kwamba uonekane kwa nje ukiwa mwaminifu.
Look at 1 Thessalonians chapter 2,
Tutaangalia Wathesalonike wa kwanza 2:5 na 6.
verses 5 and 6.
Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote, kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu ya kuficha choyo. Mungu ni shahidi. Hatukutafuta utukufu kwa wanadamu, wala kwenu, wala kwa wengine, tulipokuwa tukiweza kuwalemea kama mitume wa Kristo.
So Paul says he never flattered people in order to gain their money.
Kwa hiyo Paulo anasema hakujipendekeza kwa watu ili kupata kutoka kwao.
As for human praise,
Hakutafuta sifa kwa wanadamu.
we never sought it from you or anyone else.
Hakutafuta sifa kwa mtu yeyote yule.
Seeking praise
Hakutaka kusifiwa na mtu yeyote.
is a short-lived expression
Ni njia fupi kutaka kusifiwa.
that is rooted in insecurity.
Wakati unapenda kusifiwa inaonekana kwamba hujiamini katika Kristo.
Be careful about the pastor
Na tuwe wenye kujichunga sana kuhusu wachungaji
who is only motivated because they get praise.
ambao motisha yao ni wakati wanapata sifa kutoka kwa waumini wao.
How would the man of God think?
Kwamba mtumishi wa Mungu anafaa kuwaza nini?
He alone examines my heart.
Kwamba Mungu pekee ndiye anayejua moyo wangu.
My pastor in seminary but was Jerry Falwell,
Mchungaji wake alipokuwa pale chuo
and he used to tell us as young pastors,
alikuwa anawaeleza hivi kama wachungaji wachanga,
when people tell you how great you are,
wakati watu wanakuja kueleza ulivyokuwa mzuri na ulivyokuwa unafanya kazi vizuri ama umehubiri vizuri, usiwaamini.
don't believe them. He said, you're just a sinner saved by grace.
Kumbuka kwamba wewe ni mwenye dhambi, umeokolewa kwa neema tu.
Don't live for the adoration of people.
Usiishi kutegemea kupata sifa au kuheshimiwa na watu.
Appreciate and value people,
Wathamini watu,
But live for the approval of God,
Lakini ishi kutaka kumpendeza Mungu, si kuwapendeza watu.
because He is the one that examines our lives.
Kwa sababu ni yeye ambaye anajua nia ya mioyo yetu.
People will forget our sermons.
Watu wanaweza kasahau mafundisho yetu,
They won't forget your example.
lakini hawatasahau mifano yako.
And that is where trust is deepened.
Na hapo ndio uaminifu inahitajika kwa zaidi.
And people are inspired
Na watu wanaweza tabadilika kwa kutumia neno la Mungu kwao,
by our example
kwa kuangalia mifano yako ya uaminifu.
to live for God.
Unaishi kumpendeza Mungu.
I would encourage all of us this day
Ningependa kuwahimiza sisi wote siku ya leo
to prepare early and often for our messages,
kujitayarisha mapema na mara nyingi kwa mahubiri yetu,
because it is a sacred trust.
kwa sababu ni jambo ambalo linataka uaminifu, ama Mungu ametuamini na neno lake sisi kama wahubiri.
You're all familiar with the name Jerry Daniels.
Nafikiri mnamfahamu mchungaji Jerry Daniels.
That's a ministry of sacred trust.
Huyo ni mfano wa mtu ambaye alitumia muda mwingi sana kusoma neno la Mungu ili aweze kuwa mwaminifu anapohubiri.
We're here today because of Jerry and Sherry's ministry.
Tuko hapa kwa sababu wao walianza umishonari kutoka Marekani, wakaanzisha hili kanisa na hili kanisa likaanzisha kanisa nyingine.
45 years ago said, we're moving to Nanyuki,
Miaka 45 wametoka kule Marekani, wameamua kuja huku Nanyuki.
and we're going to learn Swahili,
Na wakasema watajifunza lugha geni ambayo ilikuwa Swahili kwao.
and we're going to love the beautiful Kenyans,
Na wakasema watawapenda watu ambao watawakuta pale.
and we're going to preach God's word,
Na wakasema tutakuja tutaeneza neno la Mungu kwa hawa watu.
and we're going to disciple others,
Na wakasema tutawafunza wale ambao Mungu atatuletea.
and we're going to let God expand the work.
Na wakasema tutamwacha Mungu afanye kazi yake kwa kupitia sisi.
And look what God has done.
Na sasa angalia Mungu ametufikisha wapi siku ya leo.
If Brother Daniels were here today,
Mchungaji Danieli angekuwa hapa leo,
I believe he would say, don't talk about me.
naamini angesema msizungumze au msione kama ni mimi nimefanya haya.
Talk about the Savior.
Tuzungumze tukisema kwamba ni Yesu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
But I want to talk about him
Lakini mimi ningependa kuzungumza kitu kuhusu Daniel,
because that's an example of sacred trust.
kwa sababu ni mfano mwema kwetu.
And you don't see the fruit on day one,
Na mara nyingi huduma yako haizionyesha matunda kwa haraka,
but you're faithful day by day by day by day.
lakini uaminifu wako kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka.
And you may get knocked down,
Na saa nyingine labda unaweza taka kukata tamaa, lakini unaamka tena.
but you get back up. You may get knocked down,
Saa nyingine unaanguka ama unateleza, lakini tena unainuka na kuendelea.
but you get back up. And that's why a fellowship like this is so important,
Na ndio maana ushirika kama huu ni muhimu sana,
because you may be down,
kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa unajihisi uko chini,
and another brother who is up comes around you
na kuna mwingine ndugu yako labda ako na nguvu, anaweza kuja karibu nawe na anaweza kukuhimiza na kukuinua ukaendelea na Injili.
and encourages you. And then you may be up,
Na kuna wakati mwingine unaweza kuwa uko juu,
and that same brother is down,
na ule ambaye alikuwa juu sasa yuko chini.
but you go and encourage him.
Na wewe ambaye ulihimizwa juzi ama kitambo, unakuwa ndio unamuhimiza yule ambaye alikuhimiza wakati mwingine.
And you say these words, what we're doing has eternal benefits to it.
Na unasema maneno haya. Mambo haya yana karama mbinguni.
And so let's keep going,
Na basi tuendelee, maana kuna thawabu baada ya kazi hii.
because it's a sacred trust.
Because kwa sababu tumeaminiwa na kazi hii.
And we want to be approved by him.
Na tunataka tuwe wenye kupendeza Mungu.
So don't manipulate.
Kwa hiyo tusiwe wadanganyifu.
Don't be greedy.
Tusiwe wenye tamaa.
Don't flatter people.
Usiwe kwenye njia za mkato kujinufaisha kwa watu.
Don't use people.
Usiwatumie watu vibaya.
Build people.
Wajenge watu.
Build people.
Kuwa wenye kuinua watu na kuwajenga.
Disciple people.
Wafunze wengine neno la Mungu.
Love people.
Wapende watu.
Preach your heart out for people's glory.
Uhubiri neno la Mungu kutoka kwa moyo wako, ili utukufu wote umrudie Mungu.
All for the glory of God. Amen.
Bwana asifiwe.
Can we say thank you to our brother for translating so well today?
Anasema mseme asante kwa kuwa amehubiri vizuri.
All right, let's pray.
Oh God, we love you today. We're grateful for the Word of God. It's unchanging in a rapidly changing world. I think of the hundreds of people who are represented in this room today. God, I pray that these men of God, in the power of the Holy Spirit, would build great churches for your glory and for your honor. And there'd be people in heaven someday because a group of pastors got together and said, let's just love each other. Let's love God. Let's love people. Let's see people differently who are made in the image of God. Let's think differently. Let's live differently. We preach differently. Love differently all the way to heaven. And may there be a harvest of souls saved this coming Sunday in Kenya, because there were some brothers who went to a conference on a Monday and Tuesday and thought differently, lived differently, and said, oh God, do a fresh work in my heart. I will never be the same. Thank you for the privilege of being with these men. I pray your blessing upon their marriages, those who are married, on their children, grandchildren even. I pray your protection over them. And I pray you'd keep them from harm. God, keep us fired up for you all the way to the finish line, where we hear the words from the Master, well done, good and faithful servant. Enter in and then receive. So help us to do our best for you all the way to the end of our lives. We love you. Thank you. Thank you for the people who've gone before us who were faithful. And we stand on their shoulders. In the powerful name of the risen Savior, Jesus. Amen. Amen.
Tumebarikiwa. The pills that make people heal most of the time are bitter, isn't it? Yes, and thank you for telling us the truth in grace and love. And two main points that we need to remember is that we shouldn't use people to get things, but rather we use things to reach people. Umepata hiyo? And also, instead of impressing people, we need to impact people. Thank you so much, Pastor Lamb, for once again shaping our ministry through those four requirements of ministry requirements. Kwa sababu hizo ndizo shida nyingi zinatuangusha sisi kama wahubiri. Kweli ama si kweli? Kukosa uadilifu. Asante sana Sam kwa Mungu kukutumia vizuri kwa utukufu wake. Sasa hivi tutafanya introduction ya watu wa Dodol, Naibor na Timau. And we have one last session with Brother Seth. So watu wa Naibor, Dodol, Timau, karibuni. Tuanze na wale wa Dodol wakuje upande huu. Watu wa Naibor wawepo pale, alafu watu wa Timau wawe pale mwisho. This is the group from Dodol. And as you said that we remember Pastor Jerry Daniels because of the fruit that we are seeing today. We remember our departed brother, Pastor Daniel Kalasinga, because of his son, Kevin, who is here today. And even though he is young, he is leading a group of elderly people.
And we praise God for that. So Kevin, unaweza kuintroduce?
Okay, Bwana asifiwe. Praise God again. Kwa majina ni Pastor Kevin Sakui kutoka Doldol. Nashukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wake kuwa mahali hapa, na tuko na wenzetu ambaye tumejumuika pamoja na hao mahali hapa. Tuko watu 12 na watasema majina yao, na Bwana wa majeshi awabariki.
Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa John Mwile na nimeokoka na hudumu katika sehemu ya Doldol kwa kanisa inaitwa SEC.
Bwana yetu asifiwe. Naitwa Pastor Johanna Sakui, ninahudumu katika kanisa la Doldol la Mlimani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Pastor James Lekarkaraule, na hudumu Kipsing, kanisa la Lengwenyi Bible Baptist.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Johnson Lentola na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu na kanisa la Baptist pale Kiwanja, na Mungu awabariki.
Bwana wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Daniel Lesi Kinyanyi, zaidi hata nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni pastor katika kanisa la Bogish na hudumu katika kanisa la huko Doldol.
Bwana yetu asifiwe. Kwa majina ni Mark Loloju na hudumu katika kanisa la Parkorok Bible Baptist Church, Isiolo County.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Steven Pokisa, hudumu na kanisa la Tumaini Maraibenek, sehemu za Doldol.
Bwana asifiwe. Majina ni Simon Lolasho, hudumu kanisa ya Ndupata Baptist Church.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi kwa majina naitwa Francis Kipish. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nilikuwa na hudumu katika kanisa la Oldonyiro Bible Baptist Church, lakini kwa sasa tumeweza kubarikiwa. Tumeweza kufungua pale eneo la Doldol, kanisa ambayo inaitwa Sweet Narok Bible Baptist Church, nikiwa chini ya mchungaji Kevin.
Yesu si Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Moses Pokisa, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nahudumu katika kanisa la Marebene kwa chini ya Pastor Pokisa.
Asante sana, Bwana asifiwe. Majina ni Pastor Jaka Mundia, na hudumu na kanisa la Irpolei Laikipia North. Amen.
Tuanze na mwalimu wa chuo upande wa Naibol, wengine ili waweze kufuata.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Jafet Munoru, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu katika kanisa la Naibo Baptist Church.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Mchungaji Egron kutoka maeneo ya Naibo katika kanisa la Mugoni Bible Baptist Church.
Bwana wetu apewe sifa. Kwa majina ni John Kibe, na hudumu na kanisa la Luai Bible Baptist Church pale Milimani Oman.
Amen. Praise God. Kwa majina naitwa Mchungaji Peter Lakwamo, mchungaji katika kanisa la Tumaini Baptist Church.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Simon Eyangan, na hudumu katika kanisa la Ireri Bible Baptist chini ya mchungaji Parare. Asante.
Asante. Niseme jambo kuhusu huyu ndugu. Huyu ndugu walivamiwa na simba wakiwa mashemasi wawili wa kanisa, na hata mmoja bunduki yake ikavunjwa na simba. Alafu huyu mwingine ni Karafoi akaweza kulaliwa na simba, na simba alikuwa anataka kumuua, lakini huyu ndugu akasema nitaenda kuambia kanisa nimeacha deacon wetu wapi. Akajikakamua na mwishowe akagonga kwa simba mgongo kwa bunduki, kisha baadaye akaipiga risasi. Ni mlengaji shabaha hodari sana na Mungu, na nilisikia ushuhuda huo, na si ni mwaka huu huu. Hata niliona picha yake akiwa hospitali Cottage, ako na majeraha mengi sana alipata kwa simba.
Bwana apewe sifa. Kwa majina ni Nicholas Moja, mhudumu katika kanisa la Mugone Baptist chini ya mchungaji Egron.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni John Shirishiri, ninahudumu katika Tumaini Baptist chini ya Lokwamor.
Bwana asifiwe. Praise God. Majina ni Paul. Nimeokoka, niko chini ya mchungaji Lokwamo na yule ni baba yangu.
Asante sana Paul. Anafanya kazi kubwa sana pale kufundisha wanashua wa Biblia. Sasa upande wa Timau tuko na secretary wa makanisa ya upande wa Timau, na yeye pia atatusalimia na kuwapatia wengine waweze kujijulisha.
Bwana asifiwe. God is good. Kwa majina naitwa Mchungaji David Kimathi Kabware na hudumu na kanisa la Shiloh Bible Baptist Kararu. Asanteni.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa David Rori Kariuki na hudumu na kanisa la Orlando Kenya Baptist Church.
Naitwa Sefania, Associate Pastor, Timau Baptist.
Okay, Bwana asifiwe.
Niseme kitu kuhusu huyu pastor. Kuna wakati ambapo kwa sababu ya program ya kusaidia vijana kwa Manhood Camp kupata tohara kwa kanisani, alivamiwa na watu na walitaka kupiga yeye, akapata majeraha na hata aliumia sana. Wamama wakapiga duru, akaweza kuokolewa. Walitaka kumuua kwa sababu ya hiyo kufikia vijana kwa neno la Mungu, na Mungu aliweza kumuokoa.
Okay, Bwana asifiwe. Naitwa Pastor George Mbuthia na hudumu na kanisa la Evi. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Naitwa Mushemi Michael, deacon kutoka Garidari na hudumu chini ya mchungaji Pastor Maina.
Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Pastor Jacob Kairemia na hudumu katika kanisa la Kiirua Bible Baptist.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Joseph Mulage na hudumu na Greater Vision Baptist.
God is good and all the time. Jina ni Pastor Tabe na hudumu na kanisa la Abaruzi Bible Baptist. Thank you.
Najua nyote mko na shuhuda kali kali. Kwa hivyo wale wachache ambao nimetaja msione vibaya, kwa sababu najua kila mmoja wenu ako na shuhuda kubwa sana na shuhuda za ushindi. Wakati huu nataka kukaribisha mchungaji Onesimus Kibera ili aweze kumwalika mchungaji Seth atupeleke kwa session hiyo nyingine. Asante.
Asante sana. Tuwapongeze wote ambao wamesimama mbele yetu. Amen. Ili wachungaji wawe na hiyo kumbukumbu ya simba yule alivamia na akauliza nitaacha shemasi na nani? Tafadhali mtapigwa picture na wageni wetu ili awe na kumbukumbu ya hiyo, hata ataeleza kanisa lao. So ameomba apate picture hiyo ndugu. Wakati huu tunataka kupata kipindi kingine na mchungaji Seth. Kwa hivyo nitauliza ndugu Seth uje na ndugu Emadhe uje ili utafsiri. Tuwapongeze hao watafsiri tafadhali. Je, Emadhe alifanya vizuri asubuhi? Oh, nasikia nimeambiwa kidole. Pongezi sana. Welcome, Pastor Seth. I've gotten a report that he did a good work translating.
He is. He's done a great job. Well, let's begin.
Wacha tuanze.
There's so much we can learn from one another.
Kuna mambo mengi tunaweza kusoma kutoka kwa kila mmoja.
And I want you to know that I have learned so much from you all.
Angependa mjue kwamba yeye amejifunza mambo mengi kutoka kwenu ninyi.
And I can't wait to go back to our church in El Paso
Na atakaporudi kule kwa kanisa lake,
and share so many of your stories.
anaweza akawaelezea hadithi hii yote kutoka kwenu.
Share about what God is doing in Kenya.
Kuweza kuwaeleza yale ambayo Mungu anafanya huku Kenya.
Let's begin by going to Romans chapter 4.
Tutaanza kwa kuangalia kitabu cha Warumi sura ya 4.
Verses 13 through 16.
Mstari wake ni wa 13 hadi 16.
If you just want to read those.
Yeah. Mstari wa 13 Biblia inasema ya kwamba kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. 14 Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. 15 Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote.
In this last session that I'll be teaching,
Kwa hii sehemu ambayo anafunza ya mwisho,
I want to talk to you about the importance
angependa kuwazungumzia umuhimu
of teaching
ya kufunza neema.
grace. In our church in El Paso,
Katika kanisa lao la El Paso
we have a large Roman Catholic influence.
kuna influence ya kanisa ya Kikatoliki.
There are a lot of people who grew up in the Catholic Church
Kuna watu wengi ambao wamekuwa katika kanisa la Kikatoliki,
who have now begun searching for Christ in a different way.
wale ambao wameanza kumtafuta Yesu Kristo kwa njia tofauti.
And so they come into our church,
Kwa hivyo wanakuja katika kanisa letu la El Paso
and we find that it's very important to talk about grace.
na wanaona kwamba ni muhimu wao kuzungumzia kuhusu neema.
Did you know the Christian faith,
Imani ya Kikristo
when taught correctly,
inapofunzwa kwa njia sahihi
is the only religion in the world
ni dini ya kipekee duniani
that truly, truly
ambayo inafunza kweli,
believes in grace,
ambayo inaamini kwa neema
in salvation by grace.
na wokovu kupitia neema.
I've titled this message,
Ujumbe wake ameipa kichwa
Promise or Performance.
ahadi ama kufanya.
Performance is all about me.
Kufanya yote ni kwa sababu yangu.
Promise is all about Him.
Ahadi ni kwa sababu yake.
That's important for us to understand.
Hiyo ni muhimu sisi kuelewa hivyo.
Pastor Larry just talked a little bit about this,
Larry amezungumzia kuhusu hiyo,
about doing things to build ourselves up
kufanya maneno ambayo yanaweza yakatujenga sisi
instead of doing things to glorify God.
pasi na kufanya mambo ambayo yanamtukuza Mungu.
Performance is about what can I do under my power,
Kufanya ni, je, ninaweza nikafanya nini chini ya nguvu zangu?
working in my ability,
Kufanya kulingana na nguvu zangu
instead of trusting in His promise.
kuliko kuweza kutegemea ahadi ya Mungu.
Performance is confining,
Na napenda mnisaidie performance kama naipata, sijui performance kwa Kiswahili jina kamili.
restricting, confining.
Yeah? Matendo, sawa sawa, asante, matendo.
How good is good enough?
Je, ni sawa gani iko sawa kabisa?
If we lead our churches based on our performance,
Iwepo tutaongoza makanisa kulingana na matendo yetu,
the question will always be,
swali litakuwa,
what more do I need to do?
je, mimi ninahitaji kufanya nini zaidi?
If we lead our churches based on God,
Tukiongoza makanisa yetu kwa msingi wa Mungu,
the question moves from what can I do,
swali litabadilika kwa, je, mimi nitafanya nini?
how much more do I have to do,
Je, ninatakana nifanye nini zaidi?
to how much does God want to do?
Hadi kwa swali ambapo, je, Mungu anataka kufanya nini zaidi?
So the question becomes, what percentage of good
Na swali linakuwa, je, ni asilimia gani ya uzuri
do we have to do
ambayo tunahitajika kufanya kuweza kufungua
to unlock what God has to offer?
kile ambacho Mungu anaweza kutupa?
Those who teach the prosperity gospel,
Wale ambao wanafunza injili ya kuweza kubarikiwa, is it kubarikiwa? Not really. Ufanisi, asante.
without even realizing it,
Pasi hata kujua,
have started to preach works.
wameanza kuhubiri matendo ama kazi.
Because it's not about grace given freely.
Kwa sababu si neema ambayo ilipeanwa bure.
It's like Pastor Larry talked about.
Ni kama vile Bwana Rali alivyosema,
It becomes manipulation.
inakuwa ni kule kubadilishwa kwa akili.
What do I do for God
Je, mimi ninafanya nini kwa Mungu
in order for him to unlock
ili aweze kufungua jambo hilo lingine ambalo mimi ninalitaka?
the next thing that I want? The moment by moment
Wakati baada ya wakati,
strangulating, choking,
ama kuweza kufinywa ama kunyongwa,
lack of hope
kukosa tumaini,
that comes in the attempt to earn salvation,
ile ambayo inakuja kwa kuweza kutaka kupata wokovu,
because it becomes an obsession.
kwa sababu inakuwa ni kana kwamba jambo ambalo limekuingia zaidi,
If the success of my church
labda ili kanisa langu liweze kunawiri ama wokovu wangu
or my own salvation is dependent on what I am able to do in works,
inategemea, je, mimi ninaweza nikafanya nini kwa matendo,
then moment by moment,
wakati baada ya wakati, siku baada ya siku.
day by day, we have to focus on trying to do enough.
Ni tunaweza kuangalia, je, tunaweza tukafanya nini hata zaidi.
In God's promise,
Na ahadi ya Mungu kuna kuwa huru.
there is freedom. You don't have to earn your salvation.
Hauhitaji kuweza kupata ile wokovu wewe mwenyewe.
In fact, you can't do enough.
Hauwezi ukafanya hata zaidi.
No matter how many good things you do,
Haijalishi ni mambo mangapi mazuri umeweza kufanya,
no matter how big your church is,
haijalishi kanisa lako ni kubwa vipi, makanisa mangapi umepanda, wamishonari wangapi umeweza kuwatuma, hauwezi ukafanya zaidi kuweza kufikia hiyo.
how many churches you plant, how many missionaries you send out, you still can't do enough to earn God. But here's the good news.
Lakini hii ndiyo habari njema.
He has done more than enough
Yeye amefanya zaidi ya kutosha
by sending his son Jesus
kwa kumtuma mwanawe Yesu aweze kulipia gharama hiyo.
to pay the price. He has already done more than enough.
Yeye amekwisha fanya zaidi ya yote.
Everything that you need,
Kile chochote ambacho unahitaji,
everything that he wants to give you,
chochote ambacho anahitaji kukupa wewe, imekwisha fanyika hiyo.
has already been taken care of. So why do we need to teach this?
Je, ni kwa nini tufunze hii?
Why is it important for us as pastors to teach grace?
Ina umuhimu gani kwetu wachungaji kuweza kufunza neema?
Why is it important for us as pastors to live and operate in grace?
Je, kuna umuhimu gani kwa sisi wachungaji kuweza kufanya kazi kupitia kwa neema?
Because our churches and ourselves
Kwa sababu makanisa yetu na sisi wenyewe
will always drift towards
tunaweza tukabadilika na tukaweza kuangalia nguvu zetu na jinsi ambavyo tunaweza kiakili.
our own power and our own ability. Ephesians 2, 8 through 9.
Waefeso 2:8 na 9.
I believe it'll be on the screen.
Waefeso 2:8-9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. 9. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
God gave us grace.
Mungu alitupa neema.
He says you can't take credit for it.
Alisema huwezi ukachukua sifa kutokana na hiyo.
It is a gift.
Ni zawadi.
God gave it as a gift that we wouldn't have to earn.
Mungu alitupa kama zawadi ambayo labda hata hatukustahili. Asante.
God did this because he knew our broken hearts.
Mungu alitupa hii kwa sababu alijua kuvunjika kwa moyo wetu.
I think that God knew
Mungu alijua
that if we had to earn our salvation,
iwepo labda sisi wenyewe tungeweza kupata wokovu huo,
one, we would never be able to actually do it,
kitu ambacho hatungeweza kufanya,
but there would immediately become corruption.
lakini kutakuwa na ufisadi
There would be people who would try to sell grace.
na kutakuwa na watu ambao wangetaka hata kuuza neema.
There would be people who would abuse that.
Kutakuwa na watu ambao wataharibu hiyo.
And so God said, hey, it's a completely free gift.
Kwa hivyo Mungu alisema hiyo anapeana bure.
There's a great English pastor,
Kuna mchungaji ambao ni wa Kiingereza ama ni Mwingereza,
a man named Charles Spurgeon.
anaitwa Charles Spurgeon,
And he says this about grace.
na anasema hii kwa sababu ya neema.
He says, doubt discovers difficulties.
Anasema kule ku doubt, Shaka hupitia majaribu ama magumu ambayo haiwezi kushughulikia.
which it never solves. It creates hesitancy
Inaweza kuleta kule kusitasita
and despair.
na kuvunjika.
Its progress
Kule kuendelea kwake
is the decay of comfort
ni kule kuharibika kwa kuwa na utulivu
and the death of peace.
na kifo cha amani.
So doubt causes all these problems,
Kwa hivyo shaka, samahani,
but belief
lakini kule kuamini
is the word that speaks life into man.
ni neno ambalo linazungumza uhai kwa wanadamu.
But doubt nails down his coffin.
Lakini shaka huleta ama huweka msumari wa mwisho kwenye kaburi hilo.
So we want to know for sure.
Kwa hivyo tungependa kujua kwa hakika,
We don't want to have to doubt our salvation.
hatutaki kuwa na shaka kwa sababu ya wokovu wetu.
We don't want to doubt our calling.
Hatutaki kuwa na shaka kwa sababu ya kuitwa kwetu.
We don't want to doubt the work that we are doing.
Hatutaki kuwa na shaka kwa sababu ya kazi ambayo tunafanya.
But if you're trying to earn your salvation,
Lakini iwepo wewe mwenyewe unataka kupata wokovu huo,
if you're trying to perform
iwepo unajaribu kwa matendo
instead of trusting in God and His grace,
pasi na kumtumainia Mungu na neema yake,
all you have is doubt.
hiyo yote uko nayo ni shaka.
But trusting in Him,
Lakini kule kumwamini
trusting in God, that brings life.
Mungu, hiyo inaleta maisha ama inakupa uhai.
If we think about works as this heavy burden that we carry around,
Tukijaribu kufikiria kuhusu matendo na mizigo ambayo tunabeba,
grace is the thing that comes in
neema ndiyo inakuja na inachukua mzigo huo.
and takes away that burden. There is poverty in performance.
Kuna umasikini katika matendo.
So there's a great poorness that comes when we try to do things on our own.
Kuna yale mambo ambayo yanakuja iwepo tunataka kufanya mambo kulingana na vile tunafikiria.
The poverty is characterized by faith in feelings.
Umasikini huo unaletwa kwa kupitia imani na hisia.
Faith in our feelings leads to all kinds of problems.
Imani kwa hisia zetu huleta ama hutupeleka kwa shida nyingi.
Our faith cannot,
Imani yetu haiwezi
must not be driven by our feelings,
na haipaswi kuwa inaendeshwa na hisia zetu,
because our feelings can lead us astray.
kwa sababu hisia zetu huenda zikatupotosha.
So why am I talking about feelings?
Je, kwa nini azungumzie kuhusu hisia?
Because every single one of us in here
Kwa sababu kila mmoja wetu hapa kuna wakati
will have moments where we don't feel good enough.
ambapo hatuhisi vizuri kila wakati.
We don't feel sufficient.
Hatuhisi kana kwamba tunatosha.
I don't have enough education.
Labda mimi sijasoma sana, labda sijabarikiwa kwa talanta nyingi, labda sina pesa nyingi, lakini hii ndiyo habari njema.
I don't have enough gifts. I don't have enough funding. But here's the good news. God is not dependent on you.
Mungu hakutegemei wewe.
Remember, you can't do enough,
Kumbuka wewe hauwezi ukafanya zaidi,
and He's already done more than enough.
na yeye amekwisha kufanya zaidi ya tosha.
So when our feelings tell us that we're not enough,
Wakati hisia zetu zinatuonesha kwamba sisi hatutoshi, tunataka tukumbuke ya
we need to remind ourselves that that's exactly right.
kwamba ndiyo ni ukweli ya kwamba hatutoshi zaidi, lakini Mungu anatosha.
You're not enough, but God is enough. The problem with feelings is that some days we may wake up and say these things.
Shida ya hisia ni kwamba wakati mmoja tunaweza tukaamka na tukasema,
I might say, I don't feel saved.
labda mimi sihisi kana kwamba nimeokoka,
I don't feel called.
sihisi kana kwamba nimeitwa,
I don't feel adequate
sihisi kana kwamba ninatosha, ama hata kupendwa, ama hata kuwa tayari.
or loved or ready. These statements make us weak.
Mambo haya yanatufanya kuvunjika,
They make us vulnerable to the enemy's attacks.
yanatufanya sisi kuweza kushindwa hata na maadui wetu.
So when we get to believing that we need to do works and then those works make us have certain feelings,
Kwa hivyo tunapojipata kwamba tunaweza tukafanya kwa matendo yetu na matendo yetu yanaweza kutupeleka kwa hisia tofauti,
that is not of God.
hiyo si ya Mungu.
Satan is the accuser. Satan is the accuser.
Shetani ndiye mshtaki.
But God is the convictor.
Mungu ndiye anaweza kutuokoa.
See, accusations from the enemy,
Kule kushtakiwa kutokana kwa maadui
they leave us empty and hopeless.
inatuacha sisi kana kwamba hatuna chochote na hatuna matumaini.
While conviction from God through the Holy Spirit lead to godly sorrow
Kule kuokolewa kwa Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu inatupeleka kwa kunyenyekeza kwa Mungu ambayo inaleta toba.
that brings repentance. So there's a difference.
Kuna tofauti.
God wants to bring us out of our sin.
Mungu anataka kutuokoa kutoka kwa dhambi yetu.
He wants us to recognize our sin
Anataka sisi tuweze kuona kwamba tuna dhambi na kisha tuweze kutubu,
and then to repent, to call on His grace that has been offered
kuweza kuita kwa neema yake ambaye yeye ametupa na kubadilisha maisha yetu.
and to change our lives. What Satan wants to do
Lakini ile shetani anataka
is to remind you of the things that you have done
ni kukukumbusha wewe kwa yale ambayo umefanya,
that have been covered by grace,
yale ambayo yalikuwa yamefunikwa na neema,
but Satan wants to paralyze you.
lakini shetani anataka kukupooza wewe.
He wants to remind you of the things that God has already taken care of.
Anataka kukukumbusha wewe mambo ambayo Mungu amekwisha yashughulikia.
Remind you of things in your past
Anataka kukukumbusha mambo yaliyopita,
that the blood of Jesus has already covered.
yale ambayo damu ya Yesu Kristo ilikwisha shughulikia hiyo.
And he doesn't want you to move on from those things.
Hataki wewe utoke ama uendelee kutokana na hayo mambo.
He wants you to stay exactly where you are.
Anataka ubaki mahali ulipo,
Because if you stay where you're at,
kwa sababu unaposalia mahali ulipo,
if you get mired, if you get stuck in the sin of the past,
iwepo wewe bado uko kwa dhambi ya kitambo,
then Satan doesn't have to worry about you.
shetani hawezi akashughulika na wewe.
You won't be doing good works.
Hautakuwa unafanya jambo nzuri.
If you're stuck there, you won't be doing great things for the kingdom.
Iwepo bado uko hapo, ujue kwamba haufanyi lolote kuhusiana na ufalme wa Mungu.
I remember a time in my life
Anakumbuka siku moja kwa maisha yake
where I had gone through some hard things.
alikuwa amepitia mambo magumu,
I had to face some sin in my life,
alikuwa anashindana na dhambi katika maisha yake,
and I had moved beyond that.
na alikuwa amepita zaidi ya hiyo.
I had trusted Jesus' blood to cover those sins,
Alikuwa amemwamini Yesu Kristo na damu yake kuweza kufunika dhambi hiyo,
and I had been asked to preach somewhere.
na alikuwa ameulizwa kuhubiri mahali fulani,
And I remember as I climbed up the stairs to the pulpit,
na anakumbuka kulikuwa na stairs kwenye madhabahu hayo.
this little voice came in my head to remind me of all the sin in my life.
Alisikia sauti ikimkumbusha dhambi yake yote kwa maisha yake.
This voice whispered in my head,
Sauti hii iliweza kumweleza, wewe hauhitajiki kuwa hapa.
"You're not worthy of being up there." And I remember in that moment,
Na anakumbuka vizuri sana, alifikiria, ni kweli mimi sistahili,
I thought to myself, you're right, I'm not worthy, but Jesus has made me worthy.
lakini Yesu Kristo amemfanya yeye kustahili.
There's a sign in our church
Kuna kitu kwa kanisa yao
that hangs on one of the walls in the hallway, and it says, "Shame on you
ambayo yuko kwenye ukuta na inasema ya kwamba kwa Kiswahili, aibu kwako
from Satan.
kutoka kwa shetani.
Shame off you
Aibu kutoka kwako kwa kupitia Yesu Kristo.
from Jesus." Satan wants to pile shame onto you.
Shetani anataka kukuwekea aibu wewe.
He wants to make you unable to do the ministry that you've been called to do.
Anataka kukufanya wewe uweze kukosa kufanya huduma ambayo umeitwa kufanya.
But Jesus Christ died for you.
Lakini Yesu Kristo alikufa kwa sababu yako.
Jesus Christ died for everyone in your church.
Yesu Kristo alikufa kwa kila mmoja katika kanisa lako.
So here's a good question to ask yourself
Hii kuna swali ambalo tungependa ujiulize ama tujiulize sisi sote.
when you're trying to discern or determine,
Wakati unapojaribu kuangalia ama kufikiria zaidi,
is this moment from God or from Satan?
je, huu muda ni kutoka kwa Mungu ama ni kutoka kwa shetani? Ama hali hii je, inatoka kwa nani?
Ask this question.
Jiulize swali hili.
What's the point of my struggle?
Je, ni umuhimu gani kupitia kwa, ama ni umuhimu gani wa mateso yangu?
Is it to bring about change in me
Je, ni kuleta kubadilika kwangu
or to pile on doubt and shame?
ama ni kuleta aibu na kuleta shaka maishani mwangu?
If it's to bring about change in you, it's from God.
Kama ni kuleta mabadiliko maishani mwako, basi jua inatoka kwa Mungu.
If it's just to pile on the doubt and shame,
Kama ni kuleta shaka na aibu, basi ujue haitoki kwa Mungu.
it's not from God. See, Paul suffered incredibly. Paul,
Paulo aliweza kuteseka sana.
in 2 Corinthians chapter 11, verses 24 through 28, we see this.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 28 hadi 28. Nitasoma. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. 28. Bahari ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote.
If Paul was concerned about his performance,
Iwepo Paulo aliweza kushughulikia matendo yake,
he probably would have looked at his story
labda angeangalia maisha yake kwa jumla,
and he would have seen it as a great failure.
na labda angeweza kuona kwamba yeye aliweza kushindwa mambo mengi.
Each of these times he was delayed.
Mara nyingi aliweza kusitishwa.
Each of these times that he had great losses at the hands of others.
Kulikuwa na mara nyingi aliweza kupoteza kwa mikono ya wengine.
Each time that he was sleepless or hungry and thirsty,
Kuna wakati mwingi alilala njaa na alikuwa na kiu.
those could have been seen as times where Paul did not succeed.
Hiyo inaweza kuonekana kana kwamba Paulo hakuweza kufanikiwa.
But Paul wasn't worried about performance.
Lakini Paulo hakushughulika na matendo.
Paul knew that there was nothing he could do to perform for God.
Yeye alijua kwamba hakuna matendo anaweza akafanya ili aweze kuwa sawa mbele za Mungu.
Paul trusted in the grace of God.
Paulo aliweza kutumainia neema ya Mungu.
Paul understood that these sufferings that he had to endure
Alijua kwamba mateso ambayo anayapitia
were not a sign of his success or failure,
haikuwa inaonyesha labda kwamba yeye amepasi kwa maisha ama ameweza kuanguka.
that these sufferings were used for four things.
Mateso haya yaliweza kutumika kwa mambo manne.
God uses our suffering to humble us.
Mungu anatumia mateso yetu kuweza kutushusha chini.
God uses our suffering to bring us to himself.
Anaweza kutumia mateso haya ili aweze kutuvuta sisi kwake.
God uses our sufferings to display his grace.
Anatumia mateso hii ili kuonesha neema,
And God uses our sufferings to perfect himself in us, to make us more like him.
na anaweza kutumia mateso hii kutufanya sisi tufanane naye.
Satan, on the other hand,
Kwa upande mwingine, shetani
uses suffering to do these three things.
anatumia mateso hiyo kuonyesha maneno matatu,
To bring confusion.
kuweza kuleta kule kwa kuchanganyikiwa.
He wants to confuse us about who we are in Christ.
Anataka tuweze kuchanganyikiwa tusije tukajua, je, sisi ni nani kwa Yesu?
He wants to bring doubt
Anataka kuleta shaka,
about our position with God through Christ.
kutaka kujua, je, tuko wapi kati ya Mungu na Yesu Kristo.
And he wants to add shame.
Na anataka kuongeza aibu,
Because a pastor who carries shame and accusation
kwa sababu mchungaji anayebeba aibu na kule kushtakiwa
is a pastor that Satan can silence.
ni
Is a pastor that Satan can silence.
mchungaji ambaye shetani anaweza akamnyamazisha.
The enemy wants to accuse you.
Adui wako anataka kukushtaki wewe.
The enemy wants you to believe that you have to work to earn God's love.
Adui anataka kukuonyesha kwamba unapaswa ufanye kwa matendo ili uweze kumfikia Mungu.
As long as the enemy has you confused
Kama hivyo adui wako anakuchanganya wewe
and has you focused on works,
na anakufanya ufikirie zaidi kuhusu matendo,
he doesn't have to worry about you
hana shughuli na
being a great weapon for the Lord.
wewe kuwa silaha nzuri kwa Mungu.
Conviction from the Holy Spirit says this:
Roho Mtakatifu inasema hivi, Mungu anakupenda wewe
God loves you, and he wants you to be restored to him.
na anataka wewe kurejeshwa kwake.
Again, just because there's grace
Hata hivyo, japo tuna neema,
doesn't mean we go on sinning.
haimaanishi kwamba tuendelee kufanya dhambi,
But because there's grace,
lakini kwa sababu kuna neema, sisi tunaweza kurejeshwa kwa Mungu.
we can be restored to God. Are you all familiar with the pastor Billy Graham?
Najua nyote mnamjua mchungaji Billy Graham.
He has a book called The Lifetime Guarantee.
Ameandika kitabu ambacho kinaitwa Lifetime Guarantee,
And there are 8 things that Billy Graham says in this book.
na kuna mambo 8 ambayo amesema katika kitabu chake.
And I think they're important for us to know because they help us know who we are.
Nafikiri ni muhimu pia nasi tujue, kwa sababu inatusaidia sisi kujua, je, sisi ni nani?
Who we are to God.
Je, sisi ni nani kwa Mungu?
The first one is, Billy Graham says, I am holy.
Jambo la kwanza ambalo linasema ni kwamba mimi ni mtakatifu.
Now, usually when I say that, people kind of look at me funny
Anaposema hivyo mara nyingi watu humwangalia,
because you go, I'm not holy.
kwa sababu unasema mimi si mtakatifu, mimi ni mwenye dhambi.
I have sin in my life. Only God is holy.
Mungu pekee ndiye mtakatifu.
But this is what we would call positional sanctification.
Lakini hii ndio tunasema ni that's a bit hard.
Yeah. Yeah.
Ya hali halisi
So we are made holy by God.
ya kwamba sisi tumefanywa kuwa watakatifu na Mungu.
We're not perfect.
Sisi si kamilifu,
It's not performance, but it's an identity.
si matendo, lakini ni kule kujuana ama kujulishwa na Mungu.
It's something that we are working towards.
So ni kitu ambacho tunaifanyia kazi.
The second thing that Billy Graham says is, I am accepted.
Jambo la pili ni kwamba mimi nimekubaliwa.
Romans 15:7, therefore,
Warumi 15 mstari wa 7. Hata hivyo
accept each other,
muweze kukubaliana ninyi kwa ninyi
just as Christ has accepted you,
kama vile Yesu Kristo amewakubali ninyi, ya kwamba Mungu atapewa utukufu.
so that God will be given glory. Accept each other with grace.
Tukubaliane sisi kwa neema.
There's a good chance that you know things about a brother in this room.
Kuna uwezekano kwamba unajua maneno ama jambo kuhusu ndugu fulani kwenye chumba hii ama kwa kanisa hii.
Maybe you've seen one of your brothers when he was not at his best.
Labda umemuona akiwa kwa hasira yake.
Or maybe you know something about his life before he was a Christian.
Labda unajua maisha yake hata kabla hajampokea Yesu Kristo.
Remember that Christ accepted you.
Kumbuka Yesu alikupokea wewe.
Christ accepted you with all of your imperfections.
Yesu alikupokea wewe ukiwa bado haujakuwa mkamilifu.
So we are to accept others.
Kwa hivyo inatupasa tuweze kukubali wengine.
The third thing is, I am blameless.
Jambo la tatu, mimi sina, I am blameless. Mimi sina hatia, sina lawama.
You have been declared blameless before God Almighty.
Wewe umekwisha kuwa hauna lawama mbele za Mungu.
Ephesians 1:4 tells us this.
Waefeso 1:4 inatueleza hivyo.
Here's one that's kind of hard to understand.
Hii ndio inatupasa tuelewe.
Number 4,
Namba ya 4.
I am already in heaven.
Mimi nimekwisha ama mimi niko mbinguni tayari.
Ephesians 2:6 says your place in heaven
Waefeso 2:6 inatueleza kwamba sehemu yetu kule mbinguni imekwisha kuwa tayari, ya kwamba
is so secure that it is as if you are already seated at your rightful place.
ni kana kwamba umekwisha kuketi tayari katika mahali ambapo unahitajika kuwa.
We should live our lives
Sisi tunapaswa kuishi
as people who know that we are not citizens of this world.
kana kwamba tunajua sisi si wa huu ulimwengu.
We should live our lives
Tunapaswa kuishi tukijua
knowing that there is something beyond this.
ya kwamba kuna mambo mengine zaidi ya yale ambayo tunaona katika ulimwengu huu.
Number 5, I am complete.
Namba 5, mimi nimekwisha kuwa kamili.
Colossians 2:10
Wakolosai 2:10 inasema kwamba tunakosa hatukosi chochote.
says we lack nothing. Christ supplies our every need.
Yesu Kristo anatupatia kila kitu.
Number 6, I am totally forgiven.
Jambo la 6, mimi nimekwisha kusamehewa.
Colossians 2:13 tells us that.
Wakolosai 2:13
I am a conqueror over evil.
inasema kwamba mimi nimekwisha shinda adui.
And I am not, and then number 8 is I am not condemned.
Na namba 8 ni kwamba mimi sijashtakiwa.
Both of those come from Romans chapter 8.
Warumi 8:1.
God's facts never change.
Ukweli wa Mungu haubadiliki.
He never changes.
Yeye habadiliki.
God's facts set us free for his service.
Ukweli wa Mungu uliweza kutuweka huru kwa kazi yake.
Instead of being concerned about our works,
Hatupaswi kushughulikia matendo ama kazi zetu.
and how we feel about our works.
Na je, tunahisi vipi kwa kazi zetu?
Instead of that, we rest.
Ya kwamba tunaweza pumzika.
We rest in His freedom, in His grace.
Tunajua kwamba kuna neema na kuna kuwekwa huru.
Galatians 5:1,
Wagalatia 5:1.
I believe will be on the screen.
Katika ungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
There is hope in freedom,
Kuna tumaini katika kuwa huru,
and it is available to every single one of us.
na hiyo iko tayari kwa sisi sote.
Yesterday, I spoke with you
Jana aliweza kuzungumza nanyi
about how everyone was made in God's image
ya kwamba sisi sote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu,
and how as pastors,
na jinsi sisi kama wachungaji ama nyinyi kama wachungaji,
it is our responsibility
ni jukumu letu
to make sure that every one of God's created
kuweza kuhakikisha kwamba yule yeyote aliyeumbwa na Mungu anajua ya kwamba wao wanapendwa na Mungu.
know that they are loved by God. In the same way,
Kwa njia hiyo
we need to make sure that everyone in our churches,
tunapaswa kuhakikisha kwamba kila mmoja katika makanisa yetu,
that everyone in our communities
kila mmoja katika jamii yetu anajua
know that grace is available to them.
ya kwamba neema ipo kwa sababu yao.
There are those who would claim to be Christians
Kuna wale ambao wanaweza wakasema wao ni Wakristo,
who are known in the United States
wale ambao wanajulikana katika kule Marekani,
as Jehovah's Witnesses
wale wanaitwa mashahidi wa Yehova.
or Mormons. I don't know if that's
I don't get it. Wamamoni. Asante.
that those people would say you need to do a certain amount of good work.
Wao wanasema inakupasa ufanye kiasi fulani cha kazi nzuri.
You've got to knock on enough certain amount of doors.
Ni lazima uweze kubisha milango mingi.
And one thing that I have found when I engage with those people
Lakini kitu moja ameweza kujifunza anapojihusisha na hao watu,
is instead of arguing with them,
kuliko kuweza kujibishana na hao,
that I offer them rest
yeye anaweza tu kuwapa pumziko, kwa sababu wamechoka.
because they're tired. But they're physically tired from doing that work,
Ukweli ni kwamba wamechoka kufanya kazi hiyo yote,
but they're spiritually tired.
lakini wamechoka kwa kiroho.
They're tired because if you woke up every day
Wamechoka kwa sababu unapoamka kila uchao,
worried, have you done enough?
unapojiuliza, je, nimefanya ya kutosha?
Have I done enough for God to love me today?
Je, nimefanya ya kutosha ndio Mungu aweze kunipenda?
Have I done enough to earn my salvation today?
Je, nimeweza kufanya ya kutosha ili niweze kupata wokovu?
Have I done enough to merit God's love and care?
Je, nimeweza kufanya ya kutosha ili niweze kupata upendo wa Mungu?
You would be tired too,
Utachoka ukifanya hivyo,
because that's an exhausting thing.
kwa sababu hiyo ni jambo la kuchosha.
Here's the thing about our works.
Hii anataka kusema jambo kwa sababu ya matendo yetu.
No matter what we do,
Haijalishi ile ambayo tunafanya.
the greatest efforts of mankind,
Nguvu ambazo zimewekwa na mwanadamu,
when we bring it to a holy and perfect God,
tunapoleta katika Mungu ambaye ni mkamilifu na ni mtakatifu,
He looks at our greatest efforts
anaweza kuona kazi hiyo yote na anasema
and He says, that's garbage.
hiyo yote ni takataka.
Our greatest efforts
Yale ambayo tumefanya zaidi
in front of a holy God
mbele za Mungu mtakatifu
are filthy rags.
ni kama takataka.
So we spend our life working
So tumetumia maisha yetu tukifanya kazi na tukifanya kazi,
and working only to be able to bring an offering before God
na baada ya hiyo yote tunaweza tukapeleka hiyo mbele za Mungu, lakini tunapomletea
that when we present it, that the smell of that offering
harufu inayotoka kutokana kwa sadaka hiyo ni haifurahishi
is offensive to the nose of God.
kwa mapua yake Mungu.
The best that we can do,
Yaani ile ambayo tunaweza tukafanya zaidi,
a lifetime of good works,
yale ambayo tumefanya kwa maisha yetu yote haitawahi tosha.
will never be enough. And that's what a lot of people in this world think of God.
Na hivyo ndivyo watu wengi wanafikiria kuhusu Mungu.
So many people believe,
Watu wengi wanaamini,
Well, if God is perfect
Ya kwamba iwepo Mungu ni mkamilifu na mimi ni mwenye dhambi
and I am sinful and I'll never be able to do enough,
na kwamba sitaweza nikafanya zaidi,
why would I even try?
je, kwa nini nijaribu?
If I'm destined for hell anyway,
Kama mimi ninaenda jehanamu,
why not live this life the way I want to live it?
je, mbona nisiishi maisha haya jinsi ambavyo ninataka?
It's because too many people
Ni kwa sababu watu wengi wameweza kuchanganyikiwa na wamechanganywa na adui,
have been confused by the enemy, and they have been told a lie
na wao wamedanganywa
that they have to try to earn their way
ya kwamba imewapasa wao kuweza kupata njia yao wao wenyewe
instead
kuliko
of embracing the grace given to us by Jesus Christ.
kuweza kupata neema hiyo ambayo tumepewa na Yesu Kristo.
Pastor, for you and for those in your church,
Kwa mchungaji na kwa wale ambao ni wa kanisa lako,
hope has already been given.
tumaini limekwisha kutolewa.
Never let the enemy cloud your thoughts
Usiweze kumpatia adui nafasi ya kuweza kushika mawazo yako
or try to move you to a place of performance.
ama kuweza kukupeleka kwa matendo.
The moment that you find yourself trying to do things because you think you can do it in your power,
Wakati unapojipata kwamba unataka kufanya kitu kwa sababu unaweza ukafanya, achana nayo.
stop. Surrender yourself.
Jipeleke mbele za Mungu.
Say, God, there is nothing I can do.
Ambia Mungu kwamba hakuna ninaloweza kufanya.
There is nothing I can do.
Hakuna ninaloweza kufanya.
But you have already done more than enough.
Lakini wewe umekwisha fanya yote.
The blood of Jesus that was spilled,
Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika,
the blood of Jesus that was given on Calvary,
damu ya Yesu Kristo iliyopeanwa pale Kalvari,
that was more than enough.
hiyo ilitosha.
So my question for you today, Pastor,
Swali siku ya leo kwa wachungaji,
is will you surrender?
je, wewe unaweza ukajipeana?
Will you surrender your efforts?
Je, unaweza ukatoa nguvu zako?
Will you surrender your life?
Je, unaweza ukatoa maisha yako?
And because I don't know each and every one of you,
Yeye hajui kila mmoja wetu hapa.
I don't know each and every one of you well enough to know for sure that you know Jesus Christ.
Yeye hawezi akajua kabisa kana kwamba wewe kweli unamjua Yesu Kristo.
And so as difficult as it may be in a room full of pastors
Kwa hivyo inakuwa ngumu unapokuwa na wachungaji wengi kukuweza kukubali
to admit that I have been trusting in my own ability
ya kwamba mimi nimekuwa nikitumainia akili zangu na si neema ya Mungu.
and not in the grace of God, perhaps there would be someone here today
Labda kuna mmoja wetu hapa ambaye anaweza kuwa anaweza kuwa na ujasiri kukubali ya kwamba mimi ninataka kujipa ama kupa maisha yangu Yesu Kristo.
who would be brave enough to admit that I need to surrender myself to Jesus. Pastor, take courage.
Mchungaji, chukua hatua hiyo.
You can't do enough.
Hauwezi ukafanya zaidi.
You can't grow your church large enough.
Hauwezi ukafanya kanisa lako likawa kubwa zaidi.
You can't go far enough in the world spreading the word of God.
Hauwezi ukaenda sehemu nyingi kwa ulimwengu ukipeleka neno la Mungu.
You can't have a large enough offering
Hauwezi ukawa na sadaka nyingi
to merit God's love, to earn God's love.
kuweza kupata huo upendo wa Mungu.
But Jesus Christ.
Lakini Yesu Kristo.
Jesus Christ has done more than enough.
Yesu Kristo amekwisha kufanya zaidi.
He is sufficient for today.
Yeye anatosha leo, yeye anatosha kesho,
He is sufficient for tomorrow. And he is sufficient for all time.
na yeye atatosha daima.
Let's pray. Father, we thank you that you are more than enough. We thank you that you are sufficient for all of our needs. God, we thank you that we don't have to work, that we don't have to strive for our salvation or for your glory, God, but we have to surrender ourselves. God, may everything we do, may the work of our hands be not to try to earn anything from you, God, but to be done out of complete surrender to you. Father, may those in our churches, may those in our community know about grace. May they embrace the grace of God, the grace that has been given, the grace that was poured out at Calvary for our redemption. Father, may we teach it boldly. May we be bold to proclaim the name of Jesus. May we be bold to proclaim Christ and Christ crucified, knowing that that is the only way for us as pastors to merit anything, the only way for us as people to earn salvation is through the blood of Jesus, through surrender to him.
Father, I thank you for these people in this room. I thank you for each man who is in here, each church that is represented. God, we love you. We depend on you. May we strive to be worthy of that. Lord, we love you. It's in your name we pray. Amen. Thank you all.
Asanteni sana, karibu mchungaji.
Haleluya, asante sana. Tunapomaliza ili tuende kwa chakula cha mchana, nataka tutafakari maneno ya wimbo huu katika nyimbo za wokovu, nambari ya 44, nyimbo za wokovu. Na ubeti wa kwanza unasema, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani. Nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na ubeti wa 4 inasema, na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Yule ambaye anaweza kuimba wimbo huo kwamba ameniweka huru kweli ni yule ambaye haegemei upande wa matendo. Ni kama kuigiza tu. Kuna uchovu katika upande wa matendo, lakini anahitaji kukaa upande wa ahadi. Upande wa ahadi ni upande wa Mungu. Uko upande gani? Unaegemea upande gani? Sisi kama wachungaji tuna fursa mzuri sana ya kumwomba Mungu atuweke huru kweli. Amen. Ili tunaweza kuwasaidia wale katika makanisa yetu kupata uhuru ambao Kristo pia ametutendea. Amen. Mara nyingine kama tumehubiriwa, tunaweza kuwa tuna uchovu mwingi sana sababu tumeegemea upande wa kuigiza na matendo. Naomba Mchungaji Longisa uje uombee wachungaji hawa tunapojiandaa kwenda kwa mapumziko. Tusimame. Pastor John Longisa is going to pray for us that we may stand more on the side of the promise, the side of God, than on the side of performance. We're going to be very tired running and doing a performance.
The last time I prayed in English, please allow me to pray in Swahili. Willing to do so. Mungu wetu na Baba yetu, tunalihimidi na kulitukuza jina lako. Ukitazama ukuu na utukufu na utakatifu wako, tunyenyekezwa kiasi cha kuvunjika na kubondeka. Mungu, naomba kipindi hicho ambacho kimetendeka sasa, kipindi cha kutamatisha, kipindi ambacho imeweza kukusanya na kuweka mafundisho na mahubiri yote ambayo tumeweza kushirikishwa, Bwana, likasalie katika hali ya kuinua mioyo yetu, kwamba hatufunji mioyo kwa machaka na maneno ya shetani, badala yake tunajengwa mioyo na kazi ya Yesu Kristo na kuwa na imani na matumaini katika imani yetu na katika huduma uliyotuitia na kututengea. Bwana wetu, tusaidie tukanyenyekea na tukanyenyekea kwa kweli, sio kwa maneno tu, bali tukanyenyekea kwa kweli katika maisha yetu, ili Bwana ukaweze kutuinua, ukatuinua kiwango cha kututumia kwa kadri ya kipimo cha mapenzi yako Mungu kututumia sisi. Tazama, kweli haijakuwa kwa hasara au watumishi wako kuwa mahali hapa. Tazama, imekuwa kama kipindi cha sisi kuingia tena katika kutibuliwa katika hali ya Roho Mtakatifu na neno lako, ili tukaweza tena kuoshwa kwa neno lako na kutakaswa tukawa safi, tayari kutumiwa tena kwa utukufu wako. Bwana wangu na Mungu wangu, mimi siwezi nikajua jinsi gani umenenea kila mmoja mahali hapa, lakini naamini kama ambavyo umenena nami, umenena na kila mmoja katika neno lako na kwa Roho Mtakatifu. Omba Bwana, kama ambavyo si hasara kwangu hao wapendwa kuwa mahali hapa, badala yake ni baraka kwangu binafsi na kwa maisha yangu na huduma yako, iwe pia kwa hao wapendwa. Ujumbe ulioweka kwao ikaweze kuwa na uhadhiri mkubwa. Bwana, hao wapendwa, naomba Bwana kasidi kuwatumia kwa njia iliyo maalum na kwa njia iliyo kuu, kama ambavyo umetumia leo kutuhudumia sisi kwa neno lako. Mchungaji Kibera pia hufanya mialiko kupata kibali hiyo ya kushika ugeni na kualika katika huduma zetu. Naomba upanue mipaka sawa na makusudi ya mapenzi yako kwa huduma hii uliyomuitia na kumtenga. Wote ambao kushirikiana nao pamoja katika huduma hii, Bwana utupe neema ya kunyenyekeana kila mmoja kwa mwenzake, tukiombeana, tukishikana mkono kuhudumu pamoja. Na chakula iliyo mbele yetu tunashukuru kwa kutupa, tunaomba ibariki ipate kuwa ya kujenga miili zetu kama vile ambavyo tumejengwa kwa neno. Hata tutakapoondoka baadaye, kila mmoja kushika njia kwenda katika sehemu yake ya huduma, Bwana ukaweze kutuongoza na kutulinda na kutubariki. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen.
Hey. Asante, tuketi kidogo. Just a few announcements. Tukishapata nafasi ya, kama tunapata nafasi ya tukipata lunch, tutapata fursa ya kurudi hapa na tutakuwa na matangazo mbalimbali. Alafu tutapata group photo, picture kubwa wakati tutakapokuwa kufanya presentation ya pikipiki 4 ambazo tuko nazo. Mchungaji Longisa ndiye ambaye ni in charge kwa hiyo, na akina Emadhe wameandaa presentation hiyo. So we'll first come back after lunch. We'll have some announcements together, and then we'll go out for group photo and presentation of the motorbikes. Na tutakuwa tumemaliza conference. Na sijui kama conference hii imekuwa baraka kwenu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. They've said that this conference has been a blessing to them. Na tunashukuru kwa hawa wageni wetu ambao wamekuwa pamoja nasi. So nafikiri wakati huo wa saa 8 pengine tutapata kutoa shukrani rasmi. Tumeandaa zawadi kidogo kwao, lakini hazitakuwa tayari wakati ambapo saa za kuondoka zitakuwa, lakini leo jioni tutakutana wao nao na mchungaji Karicho na mashemasi wetu hapa Mount Kenya, na kwa niaba yenu tutatoa zawadi hizo kwao. Ni sawa? So tutafanya hivyo. Hiyo sasa siwaelezi, wataona baadaye. Kwa hivyo mchungaji Ngunjiri, sijui kama kuna jambo lolote lingine. So Rumuruti and Doldo, please, hiyo ndio matangazo ambayo tutapata wakati ule, lakini uchukue sasa vitabu vyenu vya masomo ya chuo cha Biblia. So nitauliza mchungaji Kevin Kalasinga uje uombee lunch wakati huu.
Wacha tushukuru Mungu wetu, tuja mbele zako kwa nafasi Bwana, tukisema ni asanti. Wewe ni Mungu mweza wa vyote, umetuongoza Bwana tangu tulipoanza na mahali ambaye tumefikia. Mungu wetu, tunaomba kwa sababu ya chakula ambayo iko mbele yetu. Ee Bwana, upate kuibariki kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tumeomba pia takuamini.
Thank you. So tuko free kuondoka kwenda kupata chakula cha mchana.